Au taarifa hazikukufikia wakati ukifungwa?
Bana, nimezipata ingawa kwa mangamngam. Yaani taarifa nimezipata. Unajua wanako Kongo mtandao sometimes yes sometimes ila, lakini nimezipata.
Ah, bwana.
Umezipata.
Kwa mang'amng'amu hivyo hivyo.
Nimezipata. Nimezipata kwa mangamngam.
Mechi mbili, mechi mbili tu zimetosha kumuondoa Gamondi nchini hapa.
Nimezipata. Nimezipata.
Na ni siku chache kabla kwenda kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa.
Nimesikia kocha wao sifa yake kubwa ni kukuza na kuuza vipaji.
Kocha wa project
Yaani mafanikio yake makubwa, mafanikio yake na haya hata yeye mwenyewe ameyasema kwamba mimi mafanikio yangu makubwa ni kukuza na kuuza vipaji, si ndio?
na amefanikiwa katika hilo.
Sasa nilivyoona ile kauli nikasema huyu tumwambie au tumwache?
Wananchi wanataka hayo.
Yaani tumwambie au tumwache? Yaani wewe ukiwa kocha ambaye kazi yako
Wana subira.
Kutengeneza vipaji.
ni kukuza na kuuza, kwa sababu amekuja timu ambayo msimu uliopita wametoa kila kitu ambacho wanacho ili kumbakisha Stephane Aziz Ki, si ndio?
Lakini
Na sasa hivi wanafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wao kuhakikisha Pacome Zouzoua anafanya extension ya mkataba, si ndio?
anabaki. Ndio.
Hii timu hii ambayo kocha amekuja imekataa ofa 5 za Wydad kwa Clement Mzize, ofa, alafu nasikia eti kocha yeye ubora wake ni kukuza na kuuza.
Tano. Lakini sana kuja kuinua ubora wa kina Aziz Ki ambao
Christmas atakuwa afiki. Mimi nakwambia.
huruma.
Krismasi.
Hatujamuona akisoma hata kwenye mechi moja.
Mimi nakwambia kama hiyo ndo sifa yake kubwa ya kukuza na kuuza, kwa sababu Yanga washatoka huko. Do you understand?
Yanga wanataka fainali.
Yanga wanazungumza mambo ya fainali ya Champions League. Wewe unaleta, wewe sifa yako kubwa ni kuuza na kununua. Ni kukuza na kuuza. Yanga wameshatoka huko. Yanga wameshatoka huko.
Umetoka huko.
Yaani Yanga wameajiri kocha wa Simba.
Wewe ni mtu wa pili unazungumza kauli hiyo.
Ndio, kwa sababu wana project.
Wana project.
Si ndio? Simba wana project.
Project.
Kwa hiyo wamekwenda kuchukua mwalimu ambaye, si ndio? Ata align au ataendana vizuri na aina ya wachezaji ambao wako kwenye timu. Kocha mdogo ana njaa ya mafanikio. Wachezaji wadogo, si ndio, kwenye timu ambao na wenyewe wana njaa. Kwa hiyo hii ni perfect match, si ndio? Yanga wamekwenda kuchukua kocha, si ndio, mdogo ambaye hana mafanikio, si ndio? Amekuja kwenye timu ambayo ina players wengi ambao wako kwenye kumaliza, si ndio? Wako
Kumaliza.
Mwishoni.
kwenye kumaliza,
Age go.
Jioni.
si ndio? Sasa mimi wasiwasi wangu uko kwake yeye kwenda kuwa manage hawa wachezaji, ku manage egos hawa wachezaji, kina Chama, Khalid Aucho,
Kina Pacome.
Pacome Zouzoua, si ndio? Atazungumza nao lugha ipi? Huo pekee ndo wasiwasi wangu. Anyway, anaweza kufanikiwa, si ndio? Anaweza, lakini kwa sasa huo ndo wasiwasi wangu, namna ambavyo yeye atafanya kazi na hawa wachezaji.
Kufanikiwa.
Nimesikia Samuel anasema kama wewe ni mlevi,
Unapenda penda party,
Shisha.
unapenda party,
shisha. Hunifai.
ni fine. Unaelewa? Sasa hiyo kuna mangwena kule mule kwenye timu ya Yanga, kuna mangwena hiyo.
Bila kwenda pati haichezeki.
Mule kuna mangwena mule. Sasa atakapofikisha hiyo message, unajua wale watamtazama, kwani wewe huyu nani?
Wataipokea.
Ni nani?
Si ndio? Huyu nani? Yaani kwenye huu mpira yeye amefanya nini?
Una mafanikio gani?
Kumbe hiyo huwa inatokea, eh? Hiyo huwa inatokea.
Watu wanafikiri, ngoja nikwambie Latifa, unajua watu wanafikiri Mpira ni mbinu tu. Mbinu tu. No, no, no. Mpira unakwenda beyond mbinu na ufundi. Yaani kocha mpaka kufanikiwa kwenye timu kuna vitu vingi. Si ndio? Na ukishindwa kumanage dressing room kwenye vyumba pale, wale wachezaji wakishakuwa wakubwa ni wakubwa kulikoni wewe, hakuna mbinu ambayo utawapa itafanya kazi. Kwa sababu hata kocha uwe bora kivipi kimbinu, si ndio?
Narudi kule kule.
Wanaotafsiri mbinu zako wewe ni wachezaji pale kwenye pitch. Wewe si hauingii kiwanjani? Wewe kiwanjani uingii, unaishia pale, kuna mstari wa pale wanaita touch line. Wewe unaishia pale. Wanaotafsiri mbinu zako wewe ni pale kiwanjani wachezaji.
Ukiamua kubomoa na kubomoa.
Sasa hawa kama hujaweza kuwa manage vizuri, ikafika hatua mka compromise, mkaelewana, yani mkakutana katikati hivi, hiyo ni changamoto. Na hiyo issue imewakuta sana Simba hapa katikati, si ndio? Yani unakuta Simba inaleta a good coach, lakini kwenye timu kuna wachezaji ambao wengi wanamaliza.
Na ndo hawa hapo huko. Au hawapo huko.
Si ndio hicho ambacho nimekizungumza? Kwa hiyo huo mimi
Wasiwasi.
ndo wasiwasi wangu.
Wasiwasi.
Wasiwasi wa Wilson Oruma.
Huo mimi ndo wasiwasi wangu.
Na wanasema wasiwasi ndo
Tusubiri.
Bwana Seed ataweza
akili. Dressing
kumanage hii dressing room. Hii dressing room ambayo ina Chama Clatous,
na mafanikio yake.
ina Khalid Aucho. Atafute lugha. Khalid Aucho sio uende ukazungumze naye tu. Lazima utafute lugha.
Ya kuongea naye.
Ukienda tu kwa sababu wewe ni kocha, huyu hawezi kukuelewa kwa sababu Khalid ni doctor, unajua eh?
Daktari.
Umeelewa?
Ni professional.
Yaani Khalid ni doctor unajua.
Pazito.
So atakuja pale doctor unamueleza vitu havielewi, vitu vitakuwa mule.
Avile.
Kuna Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, si ndio? Prince Dube, ingawa mechi 10 na goli 0, lakini umeelewa?
Diarra. Na amepewa Dube Day 26 Novemba.
Eh? Hapo?
Dube yani wamesema hiyo iwe isiwe.
Nimeona wanasema wanakwenda kufungua vifungo.
Lazima afunge.
Vifungo hivi.
Wanasema
Mtu asipite mbele.
mashabiki tufunge kamba. Afu ikifika pale Benjamin Mkapa kamba
Nafungua.
tunamfungua Dube. Umeelewa? Tunamfungua.
Imani hizo.
Sawa, unajua wamewekeza kwa Dube. Wamewekeza kwa Dube, alafu mpaka sasa ana goli 0, ana assist 0, mechi 10.
Kawaida kwa mshambuliaji ambaye tunamuita ni bora.
Umeona? Kwa hiyo mashabiki wa Yanga sasa mimi wafanye chochote ambacho wanaweza ili Dube akliki, ili huu uwekezaji ufanye kazi.
Vizuri.
Hata kama kwa mfano wanaamini somewhere kuna kibabu hivi ambacho kinaweza kikamfanya Dube akliki, waende wafanye chochote.
Mfanye. 26 akiwashe.
Wafanye chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wao, ambacho wanafikiri kinaweza kikawasaidia, kikamsaidia Dube aanze kuziona nyavu, wafanye tu.
Lakini Oruma, hii katika mechi 10 hajafunga. Mchezaji anakuwa na pressure kwa sababu nafasi yake ni kufunga lakini hana hayo mabao. Wanakwenda kumpa hiyo Dube Day tarehe 26.
Presha nyingine.
Hiyo haitazidisha kumdidimiza zaidi Prince Dube kulingana na pressure ya mashabiki ambao watakuwa wana imani kwa kupitia yeye, au ndio itakwenda kumuinua
Sasa anyways itategemea na mchezaji. Elewa, itategemea na mchezaji.
na mchezaji alivyoipokea.
Lakini kwenye hali ambayo yuko nayo kwa sasa nafikiri anahitaji support. Si ndio? Kwenye hali ambayo Dube yuko nayo kwa hivi sasa anahitaji support ya mashabiki wa Young Africans. Wamsupport aanze kufunga. Atafute mechi tu, unajua hata mechi
Anza kirafiki, hata za kirafiki tu.
afunge, unajua afunge.
Anza kumzoesha.
Unajua mchezaji anaishi kwa kufunga. Watafuta hata timu ya shule afunge.
Akafunga. Mimi nimekuelewa.
Afunge.
Unaelewa?
Hata magoli matatu hivi.
Afunge hata yaani timu ya shule afunge hata 10. Unaelewa? Ili confidence yake iweze kurejea. Lakini mimi nasema hivi, mashabiki wa Yanga wafanye kila ambalo linawezekana. Si ndio?
Ikiwemo hilo la kumpa Dube mechi siku tarehe 26, sio? Lakini hata kama kuna kibabu wanakiamini
Basi wakitumie.
Wakitumie Dube afunge.